Ipo haja kwa serikali kuwekeza pakubwa katika kuafiki idadi ya kutosha wahudumu wenye uwezo wa kuwashughulikia wagonjwa wenye maradhi ya muda mrefu. Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Danit jijini Kisumu, wagonjwa wa magonjwa hayo ya muda mrefu huhitaji malezi ya hali ya juu, wakati serikali pia inaendelea kushuhudia upungufu wa wauguzi wa kuwashughulikia. Inapaswa pia kuwekeza kwa mashirika kama hayo yanayotoa mafunzo ya muda mfupi ya kuongeza idadi ya wauguzi hao. Kando na kuwapa pia mafunzo na kuelekeza katika nafasi za ajira, shirika hilo linaungana pia na mataifa jirani kama vile Ujerumani ambako wahudumu hao wanahitajika pakubwa.
Prevalence of chronic disease conditions are on the high rise, mostly being contributed by non-communicable diseases such as cancer, diabetes, hypertension, stroke, Parkinson, Alzheimer's disease. And most of these conditions requires total nursing care or bedside nursing care. We have cases of patients who are bedridden that requires a lot of support. So instead of having a relative being by the bedside of the patient in the hospital to bed bath the patient, to feed the patient, to care for the patient, then we have caregivers who comes in as intermediaries to take care of these bedridden patients. You can find a patient can be on oxygen, is bedridden, is not talking, not feeding. This patient really needs someone who is there to give supportive care 24/7. If you have to employ a nurse for each and every patient who is bedridden, it will be so costly. So we are trying to reduce the cost of care as we improve the quality of care for the chronically sick patients and long-term cases. For example, like what we are doing here in Danit Center for Chronic Illness, whereby we do palliative care and long-term care. Almost all our patients are bedridden and they need total nursing care. These, we use caregivers to be the bedside of the patients and provide this care.